I told you not to come near me. What is this? What is this?
Shida yako ni nini? Mimi unajua mimi sijui bibi sielewi.
Get it out of here. Toka hapa sahi.
Amjui.
Ella, sasa vile tulikuwa tunaishi pamoja kwa amani.
Amjui. Nani amemfunza?
Sasa umeenda umebadilika sana Ella.
I don't care.
Mami, come here.
Listen to me. Siku hizi naongea na wazungu. I don't talk with low people like you. Look how you are dressed and you want to compare yourselves with us. Get this poor child of yours out of here. I don't want to see him.
Yeah.
Akaniambia ndio mama yake.
Ndio, mimi ndiye Mama Joe. Milly, unasema hujawahi niona na ulikuwa nyumbani kwangu. Nimeishi pamoja na wewe nikikuchukua kama mke wa mtoto wangu. Kwa nini unakataa kwamba mimi si mother in law wako?
Nikuulize aje kama mwanaume tu mwenye uko na akili zako timamu, unachukua pesa zako unaenda kujenga kwa kina msichana ila hali wewe hujajenga kwako. Hiyo ni kujijenga kweli?
Ungekuja unieleze pia hata wewe.
Sasa nitakueleza aje na wewe pia wewe hata huna akili ya kutumia, ujue tu kijana wako ni mjinga.
Unatuona wajinga kiwango gani?
Si wewe ni mjinga mama.
Huyu bwana unasema amekuoa. Amejengea mamako nyumba ama Joe mtoto wangu ndo amejenga hiyo nyumba?
Hajajengea mama yake nyumba lakini amenijengea mimi nyumba. Unajijenga kwanza ndio ujenge vitu zingine, sawa?
So niende ning'oe hizo mabati nikuje sasa nazo.
Na si uende ujenge uone kama sitajenga la? Kwani unanishtua?
So watu wangu, bado tuko kwa historia ya Joe na Milly. Imechacha venye muona imechacha moto. So ikabidi Joe hapa hivi aite mama yake kwa sababu alikuwa anataka backup. Milly na Moshi hapa alikuwa anampeleka mbio sana mbio sana. So mama ako hapa hivi, pia ningetaka pia tupatie opinion yake venye anaona hii maneno na kama mzazi tusikie maoni yake kama mzazi itakuwa ni aje. Mambo mama.
Sana.
Uko poa?
Kwa mzima kabisa.
So Joe alikuwa ameniita hapa akaniambia ndio mama yake.
Yeah. Ndio, mimi ndiye Mama Joe.
So kuna story ilifanyika airport na Milly, Milly kuruka Joe. Sijui kama umesikia story kama hiyo.
Yeah, najua kila kitu na ndio maana nimefika mahali hapa ili niweze kusuluhisha. Yeah.
So wewe kama mzazi,
Yes.
nataka unipatie tu opinion yako kama mzazi, hiyo kitu ilifanyika airport, unaichukulia, umeionaje?
Okay, hili jambo limenikera sana maana si jambo ambalo ni zuri. Huwa watu hawafanyi jambo kama hili. So kama watoto wangu nimesikia vibaya maana hiyo muda wote nilikuwa nimewapa heshima na dhani ni mke na bwana na nilikuwa nimewabeba kama watoto wangu. Kwa hivyo sikuifurahia kabisa.
Umesema mke na bwana.
Yeah.
Milly,
Yes.
umesikia mama hapo amesema hii ni mother in law. Ni kweli?
Mother in law kwa njia gani?
Mother in law wako.
Mimi niko na mother in law tu mmoja ambaye ni nani, nani shosho yake Ella. Huyo ndio mother in law najua. Hao wengine mimi siwajui.
So hujui, hujaona, hujaikutana na huyu?
Huyu mama nishaikutana naye, najua ni mama yake Joe. Lakini kwa kuwa mother in law wangu sio mother in law wangu. Mother in law wangu ni mama yake nani? Omosh. Huyo ndio mother in law wangu. Lakini huyu mwingine mimi najua ni mama yake Joe. Yeah.
So mam, kwa hii story kulikuwa na maneno ya Joe kuoa Milly hapa na mimba.
Yes.
Naona naruka, akujui, hajai kuona. Sijui kama unaweza thibitisha.
Okay, Milly unasema hujawahi niona na ulikuwa nyumbani kwangu. Nimeishi pamoja na wewe nikikuchukua kama mke wa mtoto wangu. Kwa nini unakataa kwamba mimi si mother in law wako?
Milly, mbona unakataa?
First of all, mimi sikuwahi kubali hiyo boma. Sikuwahi kubali ati mimi nimeolewa.
Kwa nini?
Mimi nilikuwa na bwana. Sana kubaliaje boma ingine na mimi nilikuwa na bwana? Mimi nilikuwa na bwana. So mimi kama nilikuwa nataka kutembea huko. Joe yeye alinionyesha mama yake namjua. Huyu namjua mama yake Joe namjua, nimekaa huko kwao, sikatai. Lakini kama kukua mother in law wangu, yeye si mother in law wangu.
Na anasema hadi nyumbani ulikuwa unakuja.
Nimeenda kwao. Nimeenda kwao lakini siwezi kubali hiyo boma. Mimi sijaifurahia kwa hiyo boma kabisa.
Na mam, sijui kama unajua venye nani Joe alikuwa ameoa Milly akiwa na mimba.
Yes.
Ulikuwa unajua hiyo?
Okay. Mi sikuwa najua mimba si yake. Nilidhani Amemuoa na akapata mimba pamoja na yeye na wakapata mtoto. So sikujua kwamba mimba si yake.
So ulikuja ukajua baadaye ama?
So nilijua wakati maibu zimeanza kutokelezea, ndo nimekuja kuona anakataa mtoto, anasema ako na huyu, ako na bwana mwingine, ambapo sikuwa natarajia jambo kama hili kama mama.
Joe, history ya ball.
Yeah.
No, nakumbuka uliniambia hii ni Nairobi watu wanaficha ficha mambo. Na uliniambia uko close na mom.
Kabisa, mama naye niko close na hiyo si uongo.
Na sasa kuko close na mom, ilikuwaje umfiche story ya ball?
Unajua kuchukua mtu akiwa na ball si kitu ati ya kujivunia useme ati I'm happy about that ama nini nini. Niliona kwanza ninyamaze, nicheze chini, lakini na regret sana. Na regret, I wish ningesemanga tu mapema nimwambie kwamba iko hivi, at least hata ni kama atanikubalia ama akatae. Wakati huo sasa naona ingekuwa ni rahisi kwangu. Sasa hizi sasa unaona ndio naanza sasa kumwambia ni kama inanichomea, lakini yani hata sijui.
So ulikuwa unaogopa in a way.
Yeah, nilikuwa naogopa. Alafu hiyo outcome, unajua sasa sikutaka either huyu msichana aone kama ati anakashifiwa ama ametengwa, like tumemweka nje ati kwa sababu ya ball. Unaona? So that's why tu nilinyamaza, nikacheza tu chini, at least sikuja kusema. Lakini sasa na regret sana, I wish ningesemanga mapema.
Na mam, umesikia venye Joe hapa amesema.
Yes. Yeah.
Mimba haikuwa yake, lakini aliogopa kusema sababu ya aibu nini. Wewe kama mzazi angekuambia ungereact aje?
Okay, mimi kama mama ningechukulia jambo la kawaida. Maana ili si ugonjwa bali ni baraka, na ni baraka zingekuja kwangu. So mtoto ni kitu cha baraka na singemshauri vibaya. Ningemchukua msichana na tukae na yeye na niwashauri kama watoto wangu na mtoto azaliwe na tulee hivyo tu.
So Milly, unasikia mama hakuwa against anything. So, naona hata familia ilikuwa inakupenda yote. So sijui shida.
Huyu dem alikuwa amekubalika home, man. Huyu dem alikuwa amekubalika home. Mimi nakwambia ushago wameishi. Wameishi na yeye hivyo venye unasikia tu ndio anakubali. Yaani anajua kwamba ushago sijui alitudharau nyumbani kwa nini hizo. Yaani nilikuwa tu alikuwa tu sawa. Hata madhe unasikia anasema anajua mpaka nyumbani. Si ati tulikuwa tunalala nje ama tulikuwa tunafanya nini, alikuwa tu sawa.
Milly, umesikia venye mama hapa amesema yeye hakuwa na shida hata na mtoto, ela nini. Inakuwaje? Shida inatokea wapi Milly?
Acha nikwambie Victor. Ukienda kwa boma kama msichana, alafu upate mother in law ako sana kwako na anakupenda sana, jua that huyo kijana yake ako na shida.
Mbona unasema hivyo Milly?
Wewe nimekwambia tu, ukiona umeenda kwa boma na umepata nini mama amekupenda sana, ako close sana kwako, jua tu kijana yake ako na shida. It's either huyo kijana hayuko sawa kiakili ama huyo kijana ako na shida ya mwili. Yeah.
Mbona
So mimi nimekuwa na shida.
Kwani hujijui?
sasa itakuwa shida ya mwili, itakuwaje kijana kuna shida? Kwa sababu hizi struggle huyu msee amepitia na shida ya mwili, unasema shida ya mwili, shida ya mwili kiaje?
Nikuulize, mtu mwenye uko na akili zote na akili timamu tu vizuri, unauaje msichana, unachukuaje dem mwenye umepata kwa barabara ako na ball, hata mja date, unamuingiza tu kwa nyumba, huyo msichana uko sawa? Wewe unachukua tu ndio mtu kila mtu ajue tu uko na wife. Mimi hiyo boma sikuwahi itikia kitu ya kwanza. Mimi si yani hata ukiingia kwa boma yenyewe ukiangalia, mimi na hiyo boma hata ukiniangalia hata mtu hawezi jua kama mimi nishaingia kwa hiyo boma. Juu venye inakaa tu kijana kitu ya kwanza hajajenga nyumba. Ni venye unamuona hivyo. Hakuna nyumba amejenga. Nikienda kwao niende nilale na mother in, niende nilale kwa mother in law. Niende sijui ni nini, niende kupika na kukula ni huko kwake.
Sasa nikuulize, ni sawa? Analala kwa mother in law. Sasa hata unajua hizi nyumba za nyumbani nyumbani unajua hazitakaa kama za town.
So George, haujajenga?
Kujenga nimejenga. Kujenga nimejenga, si ati sijajenga. Nimejenga, though nyumba ni
Hajajenga nyumba yake. Akwambia ukweli, hakuna nyumba yenye Joe amejenga.
kiza, wacha nimalize kuongea. Wacha nimalize kuongea. Kujenga nimejenga. It's only the difference kwamba ni two bedroom. Unaona? Nyumba yenye nimejengea mama ya huyu msichana ni somehow modern. Ni mansion ambayo ni kubwa na somehow iko na parking nje. So ndio anaona hiyo difference kwamba ile yenye sasa mimi nimejengea my mom ni ya ujinga. Unaona?
So unamaanisha mamako ako na 2 bedrooms
Yeah, mama yenye nimejenga ni two bedroom.
na mama ya Milly ako na,
Ni three bedroom, alafu nje kuna parking.
So hiyo I think ndio sasa naona ati hii yenye nimejenga huku ni kama hakuna kitu.
So Milly, umejengewa 3 bedrooms na bado unasema mwanaume ana akili ana nini?
Point of correction. Mimi sijajengewa nyumba. Yeye alijengea mamangu. Na nikuulize aje, kama mwanaume tu mwenye uko na akili zako timamu, unachukua pesa zako unaenda kujenga kwa kina msichana ila hali wewe hujajenga kwako. Hiyo ni kujijenga kweli?
Mam, hii story ya manyumba nasikia hapa.
Yes.
Uliruhusu tu, hukuwa na shida, maybe uko na nyumba ndogo na mama mkwe huko amejengewa nyumba kubwa?
Okay, mimi sikuwa na shida na kijana wangu kunijengea nyumba kama hiyo. Hiyo imeniridhisha. Na pia kujengea Mama Milly sikuona vibaya. Kwa sababu nimeona ni familia ambao inaendelea kugrow na anamaanisha anapenda huyu msichana ambaye alichukua. So nilichukua kwamba amependeza huyo msichana ili msichana aweze kuishi na yeye na amani. Kumbe alikuwa anajitania mwenyewe.
Na mama, umekuwa ukiongea na Mama Milly huyo mwenye amejengewa nyumba?
Okay, wazazi wakipatana huwa wanashirikiana pamoja na wanaongea. Maana hakuna urafiki wenye watoto wenyu wakikuwa marafiki, lazima nanyi wazazi muingilie.
Ni kweli.
Yeah, so tunajuana na tulikuwa tukiongea na si tulikuwa marafiki. Yeah.
So Milly, si unaona nikiangalia hii side kila kitu iko sawa.
Kila kitu gani iko sawa? Mbona nini iko sawa hiyo side? Ama ni yeye kujuana na mamangu?
Okay, na wewe msichana Milly, nataka nikuulize swali. Kwani mtoto wangu alikuwa daraja ya kuvukia? Maana unapinga hili jambo sana.
Kwani haujui? Haujui alikuwa daraja? Eh, alikuwa daraja madhe. Sawa? Alikuwa daraja ya kuvukia. Mimi nilikuwa mbona hakukwambia? Angekuwa ako straightforward angekuambia that amenioa na nikiwa na mimba. Lakini kwa sababu hakukuambia, yeye alikuwa daraja ya kuvukia. Sawa?
Yeah.
Alikuwa yeye alikuwa daraja. Venye umeniuliza alikuwa daraja. Yes, alikuwa daraja ya kuvukia.
Takuwaje daraja ya kupukia na wakati mlikuja nyumbani wewe mwenyewe ungekuja unieleze pia hata wewe.
Sasa nitakueleza aje na wewe pia wewe hata una akili ya kutumia, ujue tu kijana wako ni mjinga.
Hebu chunga mdomo wako.
Mdomo gani nichunge?
Sawa?
Ai.
Huyu si yule mtu mwenye unaongelesha ongelesha vile unataka. Sawa? Chunga mdomo wako sana.
Wewe na wewe pia utaniletea. Sawa? Wewe si familia yangu by the way. Na utaniletea.
Wewe unavaa ukuwe na nidhamu.
Nidhamu gani? Wewe kwani mamangu?
Maana hata mahali unaenda kuolewa utapata mama kama mimi. Wasikia?
Sikatai, nitapata, niko na yeye, nilimpata hata before.
Na hivyo ndivyo unamuongelesha.
Simuongeleshi hivyo kwa sababu yeye ni mama yangu in law na nampenda sana. Sawa? Nyinyi hamjui kujinini, hamjui yaani familia yenu ni kama imechanganyikiwa kabisa. Sawa? Familia yenu imechanganyikiwa, haina mbele, haina nyuma. Wewe huwezi elekeza kijana wako umwambie njia mzuri ni gani. Kijana wako pia yeye na yeye hana ile nini ya kukuja kukwambia mama iko hivi na iko hivi.
Ndugu, unaweza kubali vitu Milly anasema hapa hivi ati familia imechanganyikiwa? Kwa sababu mimi naamini familia imechanganyikiwa haiwezi facilitate mtu mwenye si relative aende hadi nchi za nje.
Hapana, ile kitu mimi najua, Milly ako na mother in law wake, who is my mother. Hata sasa tunaongea, nilisema mpiga simu Milly amerudi from Canada, hata ako kwa njia anakuja aone Milly na mtoto.
Mama Milly,
Wacha nikwambie Victor kitu ya kwanza. Hao watu wamechanganyikiwa. Huyu kijana anauza gari. Mama yake kwao, ukienda kwao, wacha hiyo nyumba yasema ya nini ati 2 bedroom. Ukiangalia nyumba venye inakaa, wewe mwenyewe unaanza kumhurumia. Unauza gari, unanipeleka mimi niende majuu. Eh? Na wewe kwenyu venye kunakaa hata ushughuliki. Kama mwanaume lazima ufocus, lazima ujue lazima nijenge huku na huku step by step. Sasa nikwambie wewe umepatana na mtu tu from nowhere, unampeleka majuu.
No, usiinue matemba yangu sasa. Unatuona wajinga kiwango gani?
Si wewe ni mjinga mama.
Unauziwa gari uende majuu, halafu unatelekeza mtoto wangu.
Ni mjinga huyu mtoto wako ndio mjinga.
Huku ulienda, utaishi vizuri.
Nitaishi vizuri juu hata huwezi nilaani juu huyu si kijana. Huyu si bwanangu. Sawa? Bwanangu ndio huyu hapa mwenye unamuona. Sawa mama? Na tuheshimiane kabisa. Tuheshimiane. Huyu mtoto wako wewe mchukue mwende mkae naye juu yeye sio bwanangu. Na wewe si mother-in-law wangu. Na mimi sikuwa force kuingia kwa maisha yangu. Sawa? Huyu ndio baba ya mtoto wangu. Na tuheshimiane mkiniambia mambo ya hiyo familia yenu.
Na Milly, hauwezi fikiria tu kidogo at least tuweke vitu zikuwe tu straight. Sababu hata sababu ya watoi, unaona watoto.
Vitu gani zinakuwa straight? Watoi wa gani?
Si watoto Ella na Mark.
Na si Mark ako na baba yake ama shida iko wapi?
Maka kuna mtoto wake, Ella kuna babake ndio huyu. Shida ingine iko wapi hapa katikati?
So wewe si mamake?
Mama ya nani?
Mama ya
Mama yake ni mimi, sikatai, lakini sasa kuna babake. Haizi tafuta mwanamke mwingine. Ndio maana nimekwambia hao watu wako na shida. Kwa sababu hakuna venye utang'ang'ania kitu yenye haikutaki. Wanawake ni wengi huku nje, unaweza tafuta mwanamke na ukae naye. Lazima tu aning'ang'anie. Nini yake niko naye?
Si Joe. Unasikia venye Milly anauliza ati nini yake uko naye. Unasema ni nini? Eh?
Mimi chenye nahurumia ni hao watoto. Hao watoto ndio mimi nahurumia. Unaona? Huyu tunaweza tengana, yeye anaweza enda penye anaenda. Lakini kutenganisha, unaona, kuvuruta ule sijui aende wapi, kuvuruta huyu aende wapi. Hiyo ndio inaniuma sana.
Na mam, hao watoto venye tumeongelea watoto tena. Hao watoto, relationship yako na watoto imekuanga aje kama shosho yao?
Mimi watoto nawapenda kama shushu yao. Ya, na nimewaweka katika moyo wangu. Na hata hivyo wanaongea, sijawatoa katika moyo wangu. Maana ilikuwa matumaini yangu, kijana wangu anaanza maisha na anaendelea sasa. Kwa hivyo wananivunja moyo kama mama.
Na kwani huyu ndugu anasema anahurumia watoto. Kwani anahurumia watoto aje na sisi bado tuko? Kwani tumekufa? Si Milly yako na mimi niko.
Wewe hata sina nguvu ya kujibu wewe.
Ella is not orphan.
Hii muda yote yenye umetokea, sijui umetokea saa hizi ndio wakati amerudi kutoka majuu.
We
Sasa hizi ndio unakuja kutuambia nini?
hauna akili.
Hii muda yote sasa hizi ndio unakuja kutokea hapa hivi, nimekutengenezea, nimelea mtoto,
Umetengeneza wapi?
Umetengeneza wapi?
Umelea nini?
Huyu mtoto ako na miaka ngapi Ella?
Wewe umelea nini?
Ela ako na miaka ngapi?
Hata kama akona, sikatai akona miaka 13, uko sure umemlea wewe peke yako? Hiyo kazi yenye ulikuwa unafanya takataka hiyo ndio unaniambia unamlea mtoto wangu.
Sawa, hata kama na ulikuwa unafanya, kama ulikuwa unafanya nini?
Yeye ndiye alikuwa anamlisha, yeye ndiye alikuwa anamlisha, sawa? Hiyo mimba yeye ndiye alilea. Ni venye tu wewe nilikuwa nakula tu chakula nilikuwa nanunulia, nguo mingi yeye ndiye amenunua.
Ni mimi.
Sawa? So usiniletee hiyo mambo ati oh nini ati umenilea, mimi hujanilea mahali. Hujanilea mahali, ungekuwa na akili ungefocus na familia yako, ule mama yako na ule wazazi wa na hiyo familia yako ingine yenye sijui.
Mami, unasikia venye Milly anaongea?
Yes.
Madhe, haina shida.
Yes.
Unaona? Acha nikwambie hivi. Makosa naona yenye nilifanya kubwa ni kutokuambia kwamba nilileta hii mtu hii.
Yes.
No.
Mtu ni nani?
Mtu ni nani?
We, usijaribu kuniita hivyo, sawa?
Na wewe usijaribu kupointi kijana wangu
Unajua
Utadu? Kwani utafanya?
kwa sababu hivi alivyokuleta kwangu ulikuwa umenyenyekea,
alikuwa hebu alikuwa aje?
Nisikize wewe.
Alikuwa aje?
ulikuwa umenyenyekea
Alikuwa aje?
Mimi nimenyenyekea.
na ulikuwa huna chochote.
Ati? Sikuwa na chochote gani? Mimi nilikuwa na bwana. Nyinyi ndio mlikuwa na ujinga, sawa? Nyinyi ndio mlikuwa na ujinga. Kijana wako angekuwa na akili, angekwambia mama, nimekuja na msichana lakini huyu msichana ako na mimba. Mimba ya mtu mwingine ambaye si yake, sawa? Ungemwambia hivyo. Lakini si ati kuniambia ati mimi nilikuwa na bwanangu na nilikuwa namjua vizuri sana.
So Milly, unaona ile story iko hapa hivi. Joe alikupata kunya mna kitu.
Nani wapi?
Hakuwa na kitu. Wacha saizi hivi ndio amekuja ati unaona ati amekuja.
Hakuwa na kitu aje? Aka kanyumba Kenya amejenga kamoja na anashinda hapa akisema ati hakuwa na kitu. Wao ndio hawakuwa na kitu.
Okay, sasa huyu bwana unasema amekuoa, amejengea mamako nyumba ama njoo mtoto wangu ndo amejenga hiyo nyumba?
Hajajengea mama yake nyumba lakini amenijengea mimi nyumba. Unajijenga kwanza ndio ujenge vitu zingine, sawa?
So niende ning'oe hizo mabati nikuje sasa nazo.
Na si uende ujenge uone kama sitajenga la? Kwani unanishtua?
Milly, unajua usiongee hivyo.
He. Si aende ang'oe, kwani ananishtua?
Ana
Mabati.
Usiongee hivyo.
heshima, hata nilikwambia hata anaweza tu si hata mpaka maadhi huyu.
Ai, kwani mtanifanya?
Si ati ni heshima yako nayo. Ananga break ya mdomo. Huyu anaweza ongea mpaka ushangae mtu yangu.
Mam.
Yes.
Sasa unaona venye umesema alikuwa your daughter in law. Na ndio pia unaona akorudi hivi, alipatikana kama hana kitu.
Yeah.
Sasa sasa hii ndio huyo ameruka, hata anasema mkang'oe mabati. So wewe ukuwa na shida hata hiyo wakati maybe mamake akijengewa?
Mi sikuwa na shida yoyote, maana nilimkubali jinsi alivyokuja akiwa, na nikaona hata mama akijengewa ni kama mama ni mimi tu, maana familia zikiungana zinakuwa familia moja, na huwezi kataza kijana wako kuishi na yule mtu anapenda. Yeah.
Na Joe, apart from hii nyumba nasikia umejenga, kuna vitu zingine maybe inaweza kuwa fiche zenye Milly ako nazo zako?
Vitu gani? Vitu gani? Vitu gani? Hiyo aka nyumba kamoja ndio anashinda akisema hapa ati amejenga. Mimi babangu ako na gari, ajui gari lilitoka wapi. Hiyo nyumba yenye anaongelelea hiyo peke yake. Kwanza ni support tu alifanya kusupport.
Ni support tu alio.
By the way, ilikuwa tu support. Angetoa wapi pesa ya kuninia kujenga nyumba kama hiyo?
Unajua nasikia ndugu hapa akisema ni support tu.
Sijui hata yeye pesa zilitoka kwake mingi.
Ni support. Ni support.
He?
So Joe, umesema kuna kitu ingine apart from hiyo nyumba ulijenga, ulijengea mamilia ama nini?
Wakati alikuja hata juzi nilikwambia, yani I think ni hiyo kunitumia ndio walikuwa wananitumia, kwa sababu mimi nilikwambia kuna project zenye tulikuwa tunataka kufanya naye. So wakati ule unaniuliza nilikuwa najua very sure kwamba anakuja tuende tuzifulfill. Lakini saa it seems kwamba pesa zangu ni kama tu alikuwa kwa sababu alikuwa ameniambia tufungue joint. Sasa hata juzi nimeenda kujaribu ku access account, ni kama hata amechange kila kitu.
Jueni.